Hii kazi ni ya Mama Samia. Hii kazi ni ya serikali. Hii kazi tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tumekupa kazi, fedha tunayo. Unakaa tu hapo unahangaika kutoa maji kwenye eneo la kujengea, kule site kwenye mtaro hakuna watu. Sehemu ya kujenga filter hujui. Sasa unatenda kazi alafu hujui nini inaenda kufanya site. Ndio nakuuliza tena. Kujenga hapa na kutengeneza mtaro na uhusiano gani?
Haina mahusiano.
Kwa nini hauna watu site? Wewe una material hapa ya kujenga hii chanzo hapa? Engineer, material ya kujenga hii chanzo iko wapi? Yaani huu mchanga hapo huu, eti engineer angalia. Hii ndio material ya kujenga hii chanzo hii. Hii hapa. Hii hapa. Hii hapa hata kirikuu hamna. Hii haijai hata kirikuu. Na hii hapa ndio hiyo chanzo utajenga. Material yako wapi? Store yako iko wapi ya vifaa? Simenti ziko wapi? Mzee, sikiliza bwana. Hii kazi umekopa au unalipwa? Sasa kama unalipwa, wewe shida yako nini? Kwa nini usimalize kazi ukatuachia mradi wetu? Unatupotezea muda kwa sababu gani? Kiangazi tunateseka, maji hamna, kwa sababu unakuja kukaa hapo unapiga matama hapa mzee. Hapo unatuambia unajua mimi sijui. Wewe unatendaje kazi ambao hujui site iko wapi? Hii ndio ile biashara mnaingia kwenye kompyuta ya wizara unakutenda halafu hujui hata Lushoto iko wapi. Hujui hata Magamba iko wapi. Hujui hata Kibohero iko wapi. Haiwezekani milioni 1.8 umeshalipa milioni 200. Hapo kuna kazi ya milioni 200. Ndugu zangu, hebu angalia. Hapo kuna kazi ya milioni 200. Hapa. Iko wapi? Eh? Mbili mzee hapa. Ya milioni 200 mmepeleka wapi?
Procurement zaidi ya mabomba.
Procurement, also procurement umeshalipa. Milioni 200 imekuja kufanya nini? Milioni 200 imefanya kazi gani hapa? Nataka nionyeshe. Kokota yako ndio ile kirikuu haijai. So yako ndio wewe una mifuko mitano tu ya simenti. Mafundo nao hao sita tu. Kazi ya milioni 200 hapa iko wapi? Hii nondo ni tani ngapi? Hii nondo iliyotuka hapa ni tani ngapi? Inafika hata robo tani?
Tani 2, tani 2.3.
Tani 2 ndio milioni 200. Mzee, unafanya unabara madharau na serikali sasa. Ndio ile kusema ukiwekwa ndani mazao baba wakuu wa wilaya wanaweka watu ndani. Kwa hali hii mimi nategemea mimi nikufanyaje? Mzee, na umri huu kweli ukienda kulala loka utakuja kuugua. Kazi ya milioni 200 hapa iko wapi? Hebu elezea waandishi wa habari hapa.
Hapa hamna kazi ya milioni 200. Lakini ninachosema ni kwamba hela hii ikifika huko ofisini
Milioni 200 sasa mmepeleka wapi? Mpeleka Dar es Salaam. Inafika ofisini wapi? Hela Dar es Salaam. Hela inaenda kaa Dar badala ifanye kazi hapa.
Dar es Salaam inafanya kazi za procurement za vitu vikubwa kama mabomba. Ndio inafanyika hivyo. Sio kwamba inakuja hapa kuja hapa.
Kwa hiyo vibarua nao ni procurement.
Hapana, sio procurement.
Procurement kwa vibarua wanahitaji manunuzi.
Hapana, hahitaji.
Hivi au unanidanganya? Nafikiri mimi sielewi Kiingereza.
Mimi nakueleza manunuzi, mimi nasema kweli.
Procurement nafikiri mimi sielewi. Kwa hiyo wanafanya procurement process ya vibarua. Vibarua nao unafanyiwa procurement.
Hapana.
Sasa ina uhusiano gani?
Hiyo labda tu mkuu ni kwamba nimechukua hiyo ushauri ulinipa.
Kwa nini mpaka nije nikushauri? Wewe si ndo engineer? Hebu naomba nani ile work plan yako naomba. Wewe si engineer?
Ndio.
Give me your work plan.
Hebu plan ndio ofisini.
Sasa unafanya nini hapo? Unafanya kazi bila work plan? Yaani kwamba hujui wiki hii unafanya nini? Wiki ijayo unafanya nini?
Na general work plan ambayo ndio
General haisaidii, lazima uonyeshe bwana kwamba kuanzia mwezi ule ulisaini mwezi wa tatu mpaka leo umefanya nini? Engineer, kesho nataka kilomita zote 14 ina manpower, ina vibarua wa kuchimba. Kesho hiyo hiyo nataka nione sehemu mnajenga filter. Mnionyeshe na muanze na procedure. Kuwe na piecework. Watu wa kwenye site ya kuchimba tofauti, wanaojenga filter watu tofauti, na hapa wabaki tofauti. Kwa hiyo nitegemee grupu hizi za kazi. Jambo la pili, nataka wenye kampuni waje ofisini kwangu Alhamisi asubuhi. Popote walipo waripoti. Kwa nini hela zinalipwa, wanakaa na hela Dar es Salaam, mafundi wametelekezwa huku site. Huyu mzee ni kama katelekezwa, ndio maana hana majibu. Na mimi kama mwakilishi wa rais hapa sitakubali uzembe. Maelekezo ya rais ni kwamba miradi yote ambazo fedha zipo zikamilike kwa wakati. Ni maelekezo ya rais kumtua mama ndoo. Hatufuati maelekezo ya kandarasi. Mimi kwa wilaya nafuata maelekezo ya ilani, maelekezo ya rais wetu, na hela ameleta bilioni 1.8. Itakuwa ni uzembe kazi ikamiliki, eti mtu ametenda kazi kutoka Dar es Salaam hayuko. Hao wenye kampuni hata site hawajui. Sidhani kama wanajua huko.
Hata kwenye vikao hawaji.
Sasa unakuja na kandarasi ambao hawajui site, wamedampu watu tu huko. Wao wanataka Alhamisi ofisini, lakini kuanzia kesho nataka section zote tatu kazi iwe inaendelea.
Na mimi nitakuwa napita hapo kila siku asubuhi, mchana na jioni kama dozi. Na nakuhakikishia hii kazi mtaifanya usiku na mchana, na wala tarehe 30 Januari haifiki. Lazima maji mkabidhi mradi muondoke.
Na mkuu, naomba nitoe maelekezo ya chama. Chama hiki ndio ambacho kimepewa dhamana ya kuisimamia serikali. Ndio tumeshinda kwenye uchaguzi. Ilani yetu ndio inatekelezwa. Wananchi wanasubiri maji tarehe 30 Januari. Sasa endapo tarehe 30 Januari maji hayatapatikana, maana yake sisi tutamwelekeza mkuu wa wilaya na yeye atajua ngazi zake atakazotumia kwamba mkandarasi huyu sasa aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa mkataba unavyosema. Sisi wananchi wanahitaji maji, hatuhitaji maelezo mengi kwamba nini si hujafanya nini, hayo sisi hatuyajui. Sisi tunachojua kwamba kuna fedha imetolewa bilioni 1 na milioni 800, tunataka tunywe maji. Na maji haya tumeahidiwa hapa na wataalamu kwamba kero ya maji imeisha. Na mimi nikisimama kwenye mikutano yangu nitaeleza hivyo kwamba kuanzia tarehe 30, kuanzia tarehe 1 Februari hakuna shida ya maji. Sasa endapo itafika hiyo tarehe hakuna maji, mimi naamini hatua za kisheria zitachukuliwa kwa mujibu wa mkataba unavyoelekeza. Asanteni sana.